Naitwa Kidero Jasuba, mtetezi wa Kenya, opposition leader wa bunge la wananchi. Mimi nataka ni address mtu anaitwa Nancy Macharia. Nancy Macharia, I think hiyo position uko nayo ulienda shule. Na ingekuwa ukwenda shule ungekuwa pale uko hapo. Sasa venye unafanyia walimu si kitu ya maana. Unapata kijana wa mtu amesoma sijui na kuanga around 6 years sijui 8 years. Alafu huyo mtu nataka kumweka kwa mawe afanye kazi ya PTA. Huyo mtu hiyo kazi ya PTA anafanya, anafaa alipe naye nyumba, anafaa kule, anafaa apeleke watoto wake shule, anafaa afanye mahitaji nyumbani na akona wazazi. Huyo mtu kazi ya PTA kama analipa pesa mingi ni 8,000 ama 10,000. Na unaona penye zaka imetufinya.
5000.
Ni 5000 mtu wa PTA analipwa. Mimi nataka nikuambie Nancy Macharia, popote huko, kama unajua hiyo kazi imekushinda, si hiyo imekushinda, uachane na hiyo kazi. Kuna watu wenye wanafanya hii kazi hapa Kenya.
Aende mjengo.
Ende ufanye mjengo ama uende Koinange uuze, uende uuze kibwenye huko, kwa sababu kazi imekushinda. Kama kazi imekushinda, kuna kazi ya malaya wanapanga hapa Nyamabila tunaweza kutafutia, kwa sababu sisi tuwezi tafutia mtu kazi na bado anafanya kazi yenye hawezi fanya kazi.
Imemshinda.
Hata kuna malaya wamesoma kukushinda, na kama huwezi respect walimu, tutafanya ufanye ukuwe respect walimu. Na sisi tunataka tuwaambie ule jamaa alikuwa anaitwa Sossion, sijui alikuwa anaitwa Sossion.
Machungu.
Huyo jamaa alikuanga nini minister, alikuanga nini mwenye alikuwa anasaidia anatetea
Saidia walimu.
Chairperson.
Sossion.
ye chairman. Huyo jamaa arudishe kazi immediately kwa sababu yeye alikuwa anajua kazi ya walimu. Wao wenye wamebaki ni takataka, ni bure, wao wanadandia mgongo wa William Samoei Ruto. Na sisi mimi nawaambianga kila siku, kama si mwalimu tuwezi kuwa na madaktari. Mwalimu ndiye anafaa alipo mshahara mingi hata kushinda Ruto. Na Ruto mnapatia mshahara mingi na Ruto hakuna kitu anafanya. Kazi yake anafanya ni kutenga. Sasa mimi nataka niwaambie, walimu ndio wanafaa wafanyishwe kazi ya maana, kwa sababu mwalimu ndiye anafundisha daktari, mwalimu ndiye anafundisha engineer, mwalimu ndiye anafundisha wewe Raila Amolo anaenda kupigania kitu ya EU.
Mwalimu.
Mwalimu mmoja tu huyu. Mwalimu ndiye anafundisha huyu mwizi mwenye mweka kama president. Wewe ndiye anafundisha mwalimu. Ingekuwa hajafundisha Ruto, Ruto angekuwa anajua kitu yoyote. Alafu walimu ndio wanaishi maisha duni kushinda watu wote. Hata mimi mwalimu ndo amenipatia kile kwa sababu naongea hivi. Sasa mrespect walimu kwa sababu sisi tuko na watoto wenye wanaenda shule. Kama nyinyi mwezi lipa walimu wetu, mwalimu kulipa walimu wetu mishahara na wafundishe watoto wetu mzuri, nyinyi watoto wenyu mnapeleka ng'ambo. Na sisi watoto wetu wanasoma hapa. Sisi Wakenya wenye wajiwezi tutapeleka wapi watoto wetu? Sisi tunataka tuwaambie Governor William Samoei Ruto, angalia maslahi ya walimu. Nikiwacha hiyo, leo kijana mdogo Babu Owino alikuwa hapo kwa kiwanja. Na mimi nataka niwaambie watu wengine wanajidanganyanga Babu hapa. Ati Babu hii chama ya TB apeleke Murang'a. Lakini leo nimeona wenye wanapinga Babu Owino. Leo ndo walikuwa wanadandia migongo ya Raila ya Babu Owino. Mimi nataka niwaambie for free Babu Owino pale huko. Hao watu wa bunge kuna nini wanakudanganya? Wakikuona ndio wanajifanya ni wazuri. Wakupendi. Na mimi leo ningelikuwa nataka nafasi niwaambie ukweli. Wao watu ni watu wanapenda PR. Kama huko wanakutengeneza na kama hauko wanasema Raila ndio tosha. Mimi venye Babu leo amesema asubuhi, yeye alisema haogopi. Na Babu mimi niko na nyuma ya Babu. Babu venye amesema yeye angali chama, yeye anaangalia venye Wakenya wa maisha wenye wanapitia. Babu amesema mzuri. Kama William Samoei Ruto hawezi fanyia Wakenya wasikie mzuri, yeye hawezi fuata mkondo ya Raila Amolo Odinga. Na mimi kama Babu amesema, mimi nifuate mkondo ya Raila ya nini? Mimi nataka kukuambia Babu Owino mwenye mnapinga huyu. Babu Owino ndio amewatolea pesa ya harambee pale. Raila amekuja akatoa. Babu sasa ameenda akawatolea mtu mwenye ako mgonjwa hospitali. Raila amekuja akatoa. Na mnasifu Raila hapa hakuna kitu anasaidia na bwana. Wakina Awande yenye mnasifu hapa amekuja hapa.
Hawakuja.
Wakina Junet wenye wanapatiwa position. Ule kijana sasa amekwama hospitali, Junet ametoa nini? Huyo mwingine anaitwa Joho, huyo mwizi mkubwa huyo, mwenye anataka apatiwe 9 billion, amesaidia nini? Babu mwenye wataki ODM ndiye amekuja hapa bunge ndiye akasaidia kijana wetu mwenye amekwama hospitali. Lakini wenye wamebaki wale cartel wanataka wadandie nini mgongo wa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie, mdandie mgongo wa Raila, msidandie bwana. Wacha nikuambie, kwa boma kama kuna fikanga pale mzee pia anakuanga amechoka. Na mzee kama amechoka, anafaa waachie kijana mdogo boma. Wenye babu amesema leo, yeye ndio kijana mdogo, yeye ndio anafaa alinde mali ya Raila Amolo Odinga. Vijana wakubwa wanafaa waende watafute nje. Sasa boma imebakia Babu Owino anafaa alinde hiyo boma ya Raila. Wao wenye wamebaki wa cartel, waende watafute boma yao. Na babu amesema mzuri, yeye na amefuatia Raila Odinga kushinda wa MP wote. Babu ndiye ameshikwa, babu ndiye ameitwa majina yote. Babu huyu Nde hata saa zingine alikuwa anaenda airport hapa anashikwa. Joka alishaishikwa. Joka hata anajua mlango ya seli inakuanga wapi.
Alienda kujificha huko USA.
Mtu mwenye ameenda kujificha USA huko ndio akishasikia pesa Raila anaenda kwa serikali ndio anakuja.
USA njoo.
Sasa hii sasa ameweka aenda na panga ODM. Bwana, sisi tunakuambia nani Junet popote huko. Yaani usimame huko kwenyu, huko Mandera.
Somali.
No, babako tunajua pale anatoka. Babako ni Muethiopia. Wewe mwenyewe ni wa Mandera. Sisi tunakuambia Raila akienda huko AU, ujue utajua hujui. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, mimi nimekutetea hata ya kutosha. Kalonzo Musyoka, unafaa kuwa mtu mwenye akona stand. Unajua unaweka Wakamba kwa mataa. Utaki kuambia Wakamba unataka nini? Bwana Kalonzo, hii ndio ilikuwa wakati wako ya sasa. Sasa hivi uko kama position leader. Na ukishakuwa position leader unatetea Wakenya. Hii kitu ungepata rahisi, lakini hii michezo umeanza tena utaanguka. Na unajua ni kitu ya aibu Kalonzo, hii miaka yenye uko nayo, wewe bado unataka kudandia migongo za watu. Kalonzo, mimi nataka nikuambie, mwanaume akiamua kuamua, hata sisi unaona kama sisi saa zingine unaweza toka Nairobi, unasema unatoka nyumbani, unasema unataka kuanza maisha yako. Uangalie wazazi wako, unaangalia kitu uko nayo. Hata wakati ukioa, siku ya kuona wanga, hata kama una bibi, hata kama una kitu yoyote. Lakini hiyo Kalonzo, sijui nini unataka. Kalonzo, acha kuweka Wakamba kwa mataa. Kalonzo, mimi najua uko na kura kwenyu. Hii kura kuweka pamoja, uende uchukua Kikuyu, najua Kikuyu anakutaka. Uende uchukua Waluhya, uweke pamoja. Lujo yule pia walisha kupigia kura, uweke pamoja. Kalonzo unakuwa president. Lakini shida yako uko na uoga mingi. Mimi hata nimekuita jina yako nimeanza kuchoka. Sijui unataka nini niite nani tena. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nitaongelea mambo ya walimu tu kidogo kidogo. Mimi nataka niambie Minister of nini? Of Education. Anaitwa nani?
Ah, huyu ni Mkisii fulani.
Asanteni sana. Asanteni sana. God is good and all the time. Assalamu alaikum. Naona Mosha kwa hapa ana defend dini sana. Asanteni sana. Ninataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutuwezesha kufika hapa. Kama siyo yeye hatungeweza kuja hapa. Wakati huu kuna watu wengi sana wako na shida, wengine ni wagonjwa, wengine wako hospitali, wengine wananunua oxygen hii yenye Mwenyezi Mungu ametupatia kwa bure. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema ambayo amepatia wana Embakasi East Constituency na Wakenya wote. Na pia tunaombea wale ambao